Kundi maarufu la muziki kutoka pande za Kenya Plus 254, nazungumzia VB ambao wanajulikana kama Vijana Barubaru, limezungumzia changamoto wanazokabiliana nazo licha ya mafanikio yao makubwa katika tasnia ya muziki. Wasanii hao wamesema kuwa mara nyingi wanahisi kama hawastahili mafanikio yao, hali inayojulikana kama impostor syndrome. Hali hii inatokana na historia yao ya kukua katika umaskini, jambo linalowafanya kuwa waoga kusherehekea mafanikio yao hadharani.
Yeah.
So we, two of us, tumekuwa tukisuffer from something called impostor syndrome for a very long time because of where we come from and not having a success at a very close proximity.
Mm-hmm. Mm.
So we don't know what success looks like.
Okay.
All right. So even when you're successful, you don't know what to do with it.
Yeah.
It's too strange to you.
Yeah. Yeah. Success is strange to you.
Unanipata? So, and for you to feel safe or comfort, you tend to go back to, you get.
Yeah. Where are you coming from?
So you have things that are actually doing well.
Yeah.
Example, nataka ujue, you've seen people wakipata 1 million wana celebrate, right?
Yeah.
Sasa hivi nakupenda romantical ni sawa, hakuna siku hata moja tushaipost tuka celebrate.
Katika mahojiano na Alex Mwakideu, Vijana Barubaru walisema kuwa mara nyingi wanakosa ujasiri wa kuonyesha mafanikio yao. Walisema hata pale wanaponunua gari jipya walihofia kuonyesha hadharani kwa sababu ya hofu ya kufikiriwa wanajidai au kisha kufeli baadaye. Unaona sasa.
Hakuna siku hata moja tushaipost tukasema we got this number of views. Because we have, like, una feel, no, I think maybe there's something else.
Actually, hata everything just will never
It's a very weird thing because niwaambie, hey guys, thank you. Because of you guys, I've been able to do this. But sasa mimi in my head, I'm like, I'm in my heart, I'm like, sina waringia, nyi mtu nimeanza
What is your syndrome inaitwaje?
ni acha nikushow.
What is it? What is that called?
Ni acha nikushow ni impostor syndrome, na most of the time inatoka from coming from a poor background. Mr. Kudanganya. Unaona kutoka from poverty, your biggest worry na kuanga what if ni ringi alafu kesho nikose.
Mm.
ipotee, watu wataniambia aje?
Because umetoka from a place of inadequacy, like haujui kukuwa nayo. So hadi ukiwa nayo unaogopa, na je nikiringa nayo alafu kesho Mungu ananinyang'anya. Si ndio?
Hisia hizi zinaonyesha jinsi historia ya maisha inavyoathiri mtazamo wa mtu juu ya mafanikio yake. Manake wewe umepigana, umejitahidi, umepiga hustle zako, umetoa vibao pale tofauti tofauti, and then hatimaye unapata ile hit song, alafu unafanikiwa katika swala zima la muziki, alafu hauna ile azma ama hauna kule kujifikiria na kukubali kwamba umepata mafanikio yako, yani haujakubali hapo. Sasa wanamuziki hao pia walisema kuwa mara nyingi wanapopata mafanikio makubwa ya nyimbo zao, kama kufikisha mamilion ya streams, hukaa kimya badala ya kushirikisha hadhira pale, yani unaitangaza pale so that mtu yeyote, watu wote, mashabiki wapate kujua kwamba wewe umefikisha that amount of streams. Walisema kuwa hofu ya kupoteza kila kitu walichopata bado inawashika na hivyo kuathiri jinsi wanavyosherehekea kila hatua ya maendeleo yao. Hata hivyo, Vijana Barubaru wamesema kuwa wanajitahidi polepole kukabiliana na hofu hizi na kujifunza kusherehekea mafanikio yao. Wanaeleza kuwa ni changamoto kuhamasisha wasanii wengine wakubwa na wachanga wanaokabiliwa na hisia kama hizi za impostor syndrome, lakini wanataka kuwa mfano wa kuonyesha kuwa mafanikio yanastahili kusherehekewa. Bwana, kama umepata hiyo mukuchu na unajua kwamba hii mukuchu umeitafuta kwa udi na uvumba, if it is about that time, inabidi kwamba wewe pia usherekee yale mafanikio ambayo umefikisha. Kwa sasa kundi la Vijana Barubaru linaendelea kusonga mbele katika muziki huku likijifunza jinsi ya kukabiliana na swala hili la impostor syndrome na kushiriki safari yake na mashabiki. Wanaona changamoto hizi kama sehemu ya mafanikio yao na kutumia uzoefu wao kuhamasisha vijana wengine ambao wanakuwa wakikabiliana na hofu zinazotokana na historia ya umaskini. Lakini niwakumbushe tu kwamba poverty is the enemy. Poverty is the enemy. So popote ulipo pale, jitahidi ujitoe katika hali ya umaskini, manake sio fungu lako hata kidogo. E bwana, hii ni Maskanda Mbunga na si Maskanda Mbunga tu, Maskanda Mbunga Zezo. E bwana, wewe kama ni mgeni katika YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, turn on the notification ili uwe wa kwanza kupata Update zetu. Mimi najulikana kama presenter Maridadi Gaga Dave. Subscribe.